Mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba uko salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title ambayo itakuvuruga kidogo mpaka usikilize maelezo. Nakujia na title isemayo dhambi sio mbaya. Dhambi yenyewe kabisa haina shida. Ubaya ni outcomes ya dhambi, matokeo baada ya mtu kutenda dhambi. Hiyo ndiyo shida. Kwa maana lazima ujiulize kitu. Kwa nini watu wengi wanapokuwa wanatenda dhambi hawajui kana kwamba wanatenda dhambi? Na hata kama ukuwa unajua hii ninayoitenda hapa ni dhambi, bado moyo unakupa kuendelea kuitenda. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inakufanya ufurahie maisha unapokuwa unaitenda. Kitu ni hiki, mwili, vitu vinavyoburudisha mwili kabisa na kufanya mwili ujisikie kwamba wenyewe ni mwili, ni dhambi. Kwa maana ukimwona mtu yeyote akiwa mahali anatenda kitu ambacho kipo kinyume na taratibu za kimungu, kuta watu hao wanaendelea sana. Kwa maana nilijifunza kitu kimoja kwamba kwa kweli shetani hana urafiki na mwanadamu. Shetani hajawahi kuwa na urafiki na mwanadamu na haitokuja kutokea awe urafiki na mwanadamu. Zaidi ya yote, mbinu zake zote anajaribu kutafuta viburudisho ambavyo vitamuonesha mwanadamu ya kwamba hivi ndivyo ilivyostahili kuishi, lakini baadaye mwanadamu akaja kuwa na majuto ya milele. Naomba tusome kitu kimoja hapa kwenye Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14 hadi 16. Anasema Wakorintho wa pili mstari wa 11 wa 14. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe, ngoja nianzie 13 tu. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, kwa maana shetani mwenyewe hujigeuza hawe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Sasa hapa mimi siongei kwa habari ya mitume, siongei kwa habari ya watumishi, siongei kwa habari ya watu wote ambao wako ndani ya huduma ya Mungu. Japo kweli andiko Paulo ameenda straight kwa watu ambao walijifanya kuwa wa Mungu wakati wenyewe kabisa si wa Mungu. Ninachotaka kuongea mimi ni matendo unayoyatenda ambayo ni dhahiri ya kwamba ni mabaya. Kuna wakati yatakupea haki na kukuonesha kana kwamba hiki unachokitenda ndivyo ulivyostahili kutenda. Kwa background ya maisha yangu, kuna vitu vingi vya ovyo ambavyo nilikuwa nikivitenda ambavyo vilikuwa vikinipa haki na kunionyesha kwamba hivi ndivyo ulivyostahili kuishi, kwamba haya maisha ndiyo ambayo ulifaa kuishi, hii mivalio ndio ulifaa kuvaa, haya matendo ndio ulifaa, yani ndio ulifaa kabisa. Jana nikawa napitia status za watu fulani. Mimi huwaga sivyozi status za watu sana, lakini jana nikawa tu nimeamua kupitia status za watu wawili watatu. Nilienda kukuta baadhi ya watu ambao walitoka nyumbani bado ni watoto, wanaweka video kwenye status zao, wanacheza, wananengua viuno. Mimi nilijifunza tu kitu pale, nikasema kwa kweli, kwa huyu bado anafanya haya, ni kama inamburudisha sana, ni kama dhambi hii inamburudisha sana. Outcomes ya hiyo ni nini? Kwa maana dhambi kama dhambi haijitambulishi kwamba yenyewe ni dhambi, inajitambulisha kuwa ni wema. Ndio maana utakuta wabaya ama watu waovu ndo wanaojiita wajanja duniani. Mimi nilikuwa mjanja. Nilikuwa mjanja, ndio maana unasikia mimi ni Mbembe naongea Kibembe. Mimi ni Mbembe, lakini ndio maana unasikia hadi Kiswahili ni kama cha wajanja. Mimi nilikuwa ni mjanja. Na hata hapa hivi nimepunguza baadhi tu ya tumaneno twa kuchonga chonga humu ndani. Tulikuwa ni twingi. Sio Mtanzania, si Mtanzania. Sio ametoka wapi huyu? Sasa nataka niseme nini hapa? Nataka niseme dhambi kuna mahali ambapo inaweza ikakupamba. Inakufanya ujione kwamba wewe huna haki, kwamba hiki unachokitenda ndivyo unavyostahili. Si wengine na sura zetu hizi, nataka nikwambie, tulionekana ni wazuri mara 100 kuliko wenye sura nzuri. Na ubaya wote huu tulionao na sura hii tulionayo, tulikuwa ni vijana ambao tulikuwa tukipita mbele za mabinti, mabinti wanatamani kwamba huyu naweza nikatamani awe ndo mtu ambaye nina date naye. Outcomes ya dhambi. Nilijikuta ninaishi maisha ya hovyo ya kupenda penda na kupendwa pendwa. Matokeo yake viliniishia pabaya. Kwanza katika safari nyingi ambazo niliendaenda ndo kwanza nilikwenda tu kuharibisha rekodi ya ticket, rekodi ya driver's license. Sababu nilikuwa kila mara nikienda kwa dhambi, nikirudi lazima ninayo ticket. Kuna mara nilizipata kama tatu kwa pamoja. Tiketi tatu kwa mkupuo, nimetoka nimetembea kitu cha saa moja tiketi, nimeenda masaa mawili mengine baada ya nimepata tiketi, mkurudi nikala tiketi. Sasa unakuja kujiuliza, rekodi yote mbaya hiyo, nilikuwa najipa haki kwamba nakwenda kutenda wema, nakwenda. Dhambi sio mbaya unapokuwa unaitenda. Outcomes ya dhambi ndio shida. Dhambi inajifanya kuwa wema wakati mwingine. Inajifanya kuwa wema. Ndio maana ukimwambia mtu bwana hicho unachotenda sio sahihi, atakwambia nini? Kwani tulitakiwa tuishije? Ndio maana usio mtu wa kujiona kwamba kuna vitu unavyovitenda watu wanakuangalia tu wanakusupport ukajidai kwamba wewe upo katika hali ya wema. No. My dear, kuna maisha ambayo unatakiwa kuyaishi ambayo sio maisha ya kusababisha matatizo kwa wengine hata kwako. Mimi nilisababisha mengi kwa wengine na kwangu. Mpaka sasa tunapambana na mtu wa Mungu. Dhambi kama dhambi sio mbaya unapokuwa naitenda. Dhambi ina ubaya tu kwenye matokeo. Ndio maana imewekewa mshahara. Mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini unapokuwa naitenda yani unapokuwa naitenda inakuburudisha. Ila payment yake, salary, mshahara wa dhambi ndio sasa ni mauti. Kwa hiyo dhambi yenyewe sio mbaya. Dhambi yenyewe haina hasara kabisa. Matokeo yake. Nikusomea kitabu hiki cha Mwanzo mahali fulani hapa. Toe tafakari kwa utofauti kidogo na siku zote. Mwanzo 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda ya miti yote bustanini? Akamwambia mwanamke, akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti wa ulio katikati ya bustani, Mungu amesema msile wala msiaguse, msije mkafe. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Ninachotaka kuambia ni nini? Wema shetani anaujua. Yaani huyo anayeitwa shetani anajua wema, ndio maana ako na uwezo, ndio maana ana uwezo wa kujigeuza atende wema kwanza. Shetani hajawahi kuwa na urafiki na mwanadamu. Kwa maana ma Freemason wana pesa. Ajali zao, vifo vyao vingi sasa. Ajali ghafla tu amekufa. Shetani hajawahi kuwa na urafiki na mwanadamu. Shetani ana urafiki na wewe pale unapomfanyia kazi, unapotaka kumzingua na kunyonga. Sasa basi, naomba kusema hapa ni nini? Mwanamke aliongea na nyoka ambao ni shetani. Nyoka ya zamani ilikuwa naongea, hawa waliongea hawa. Nyoka akamwambia mwanamke, yani walikuwa wanaambiana, walikuwa wanatoleana maneno. Eva anamwambia, "Eh, hapana, Mungu amekataa." Anasema, "Hapana, Mungu anajua." Kwa hiyo walikuwa wanaongea kama mtu anavyoongea na mwenzake.
Najua mwanamke kama alikuwa bado hajastukia issue, anasema hapa kuna nini kinachoendelea. Alipambana kwa hali na mali ajionyeshe kwamba shetani yeye ana akili ama yeye ni mwema, anajaribu kutoa msaada kwa mwanadamu. Ndivyo ilivyo hata kwetu tunapotaka kwenda kutenda dhambi. Kuna kuwepo na mawazo mengi ambayo yanakushawishi, yanakuonesha uzuri tu wa kile unachokwenda ukitenda, au kuoneshi mabaya, hauwezi. Yaani mimi nakwambia shetani hawezi akakuonesha madhara, yaani kwamba ukifanya hiki utapata hiki. Yaani ukiona tu unakwenda kufanya kitu yanakuja mabaya kwamba yawezekana ukifanya hiki hiki kitatokea, ujue huyo ni Roho Mtakatifu na anakupea signal, anakuambia ndani yako kusema ndugu, haya yana madhara. Ndio maana sio rahisi kukuta watu wanaojitambua, watu wanaosema nikifanya hiki ni vibaya. Utakuta tu watu wanaojipa haki, mimi nikifanya hiki ni lazima nikifanye. Ndugu, shetani hajawahi kuwa na urafiki na mwanadamu, na dhambi sio kitu cha kushamiria. Ubaya ni outcomes ya dhambi, matokeo ya dhambi. Hiyo ndio itakayosumbua wengi, nayo ndio ambayo inatuua. Dhambi, mfano mijamaa ambayo ni mizinzi inazini. Ndugu, hakuna mtu ambaye anajisikiaga vibaya anapotenda dhambi. Nikwambie tu, dhambi yoyote hakuna mtu anayejisikiaga vibaya. Mfano, unapokuwa unalewa, ushaonaga unawakuta walevi wako wanalia? Utawakuta wanacheka, unajiuliza hawa wana raha gani? Kuta wazinzi wapo tu kitandani mahali fulani, wanapiga story hapo, wanapiga story, wanacheka cheko za kikahaba na kimalaya. Utasema hawa kweli yawezekana wana burudiko. Kimkuta mwizi ama mtu mwongo anaongea na mtu stori za uongo, utasema yes, story imenoga kweli kweli. Ukikuta vikundi vya vijana wanaongea kwa habari ya mabinti, utakuta story imenoga tu. Dhambi inaburudisha unapokuwa naitenda, inaburudisha. Mwizi anapoiba yuko faster. Ukikutana naye ana pretend, anajifanya kucheka kwamba hajafanya chochote. Kuta jamaa yuko smart, kumbe ndo ameshaiba, ndo ana pesa tayari mfukoni ambao ameiba. Nini hapa nataka nionyeshe kwa yote haya? Nataka nionyeshe dhambi sio mbaya unapokuwa naitenda, matokeo ya dhambi ndiyo mabaya. Ndio maana usijali kitu kwa sababu kinakusaidia. Fanya kitu kwa kuangalia nini kitakachotokea baada ya wewe kumaliza kutenda unayoyatenda. Ngoja nirudie. Nasema hivi, dhambi sio mbaya, kibaya ni matokeo ya dhambi. Ndio maana ukiangalia tu kwamba mimi nifanye tu kinachonifurahisha, utakuja utambue na kwamba unafanya kitu ambacho ni dhambi. Yaani nifanye tu kitu ambacho kinaufurahisha moyo. Ndio Waingereza wanasema I do what I like. Ninafanya ninachokitaka mimi. Ndugu, usifanye unachokitaka, fanya kilicho haki kwa kuhakikisha nini kitakachotokea baada ya wewe kufanya utakachokifanya. Hapo utaishi vizuri. Mimi nilifanya nilichokitaka, kiliniacha na mkono huu. Nilifanya nilichokitaka, kikaniacha na maumivu mengi na mateso mengi. Kwa hiyo usifanye unachokitaka, fanya kitakachokuletea matokeo mazuri mbele na rekodi nzuri ya maisha yako. Nikutakia neema nyingi za Kristo. Title ilikuwa nasema dhambi ni nzuri unapoitenda, ila matokeo ya dhambi ndiyo hasara kwa mwanadamu. Neema ya Kristo iwe nawe. Chunguza maisha yako, chunguza maneno yako. Uwe tayari kwa kila wakati, uwe tayari kwa kila wakati. Usitende tu unayoyataka, tenda iliyo haki kutenda. Tenda kitu ambacho ulitakiwa kutenda kwa kuwafurahisha watu na Mungu kwa matendo na maisha yako. Kristo asimame nawe. Amen.